Sisi watoto yatima, si ni watoto kama si wao tu, watoto kama nyumbani kwao, ila tu ni changamoto ndo zimetuweka. Ya, na si hatupendi haya maisha ya kuosha huku vioo kuonekana hivi, hatupendi. Tunapenda tuwe na maisha yetu, maisha fulani ya, na sisi tuonekane na sisi tu watu fulani, watu wema, watu safi.
Huyu ni kijana ambaye kwa sasa anafanya kazi ya kuosha vioo vya magari barabarani katika jiji la Dar es Salaam. Alihamia Dar es Salaam kutafuta maisha bora na kusaidia familia yake. Ingawa kazi anayofanya haikubaliwi na wengi katika jamii, yeye anachukulia kama njia ya kujikimu na kutafuta fursa za maisha. Kijana huyu alikubaliana na hali ya kufanya kazi ya kuosha vioo kwa kuwa alikuwa na lengo la kuhakikisha anapata kipato cha kumsaidia katika maisha yake.
Kwa majina naitwa Francis Abdi Juma, ya, ni mkazi wa hapa Morocco. Najishughulisha na hizi kazi za kuosha vioo. Ya, na siko mimi, niko na wenzangu wengine wako Mwenge wapi wanatafuta kama mimi tu. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, Arusha kwa Mrombo. Ya, na sasa hivi niko Dar es Salaam hapa, ndo kwanza nimekuja ya Bongo na 2022. Ya. Ya, hivyo.
Elimu yako ya msingi na sekondari.
Ya, sina elimu ya msingi, sina elimu ya sekondari, lakini na elimu ya msingi. Ya, nimesoma kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Ya. Nilipofika na hapo sikuweza kuendelea na shule, maana nilikuwa na changamoto nyumbani kule kifamilia hivi. Ya, na ukisha mmoja mtoto wa kiume ukishakuwa na makundi fulani, changanyikeni, kuna makundi mazuri na makundi mabaya. Unakuta makundi wale wavuta bangi, wanywa pombe, wala mirungi, wala hivi, kwa lazima utapotea. Ya, na kama hivyo nimejikuta nimepotea, nimeacha masomo, nimeacha hivi. Sasa hivi niko huku na zurura, natafuta maisha ili maisha yangu ya mimi yasogee, nije kuwasaidia wazazi wangu.
Katika kila hatua ya maisha yake, kijana huyu anakumbana na changamoto nyingi. Moja ya changamoto kubwa anazokumbana nazo ni dhihaka na mitizamo ya jamii kuhusu kazi anayofanya.
Changamoto ni nyingi. Ukiangalia changamoto ya kwanza, watu huku kama nilivyokuambia, watu wanatuona si wezi, wanatuona si wavuta bangi, wanatuona si wanywa pombe. Kwa hiyo changamoto kama hizo lazima ziwepo. Si unajua? Unakuta unafika kwenye gari ya mtu, anakutukana, si unajua? Lakini kakusha kutukana vile, unabidi ufanyaje? Unabidi tu ufocus, uzidi kutafuta, maana ndo maisha. Ya, maisha bila changamoto huwezi ukatoboa siku zote. Kwa hiyo maisha lazima upitie changamoto, upitie hivi, upitie msoto. Ndio maana unakuta unamfuata bosi, unamwambia, maana sisi tunazoea kumwambia baba nisaidie nikale. Sasa yule unakuta anakuwa, huyu ananiambia mimi nisaidie nikale. Huyu vipi? Unajua? Kwa hiyo unakuta labda amekutukana, amekwambia hivi, si unajua da, unaona, muona huyu vipi? Kwa hiyo lazima utahuzunika moyoni. Na licha hivyo wengine wanakuletea hadi magari nusu kukugonga, si unajua? Wengine wanakuambia nitakupiga bastola, yani vitu kibao. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Ya.
Ishawahi kutokea labda mwenzenu mmoja akapata madhara, amegongwa na akafariki dunia, na huwa mnafanya nini baada ya kutokea kitu kama hicho?
Na kama ikitokea mwenzetu kapata taarifa taharuki kama hilo, hata sisi hapa, maana sisi tuna viongozi wetu, maana sisi tuna viongozi wetu ambao ni kaka zetu, ambao na sisi tunafuata misimamo ya dini, misimamo ya kila kitu, kusimamiana sisi kwa sisi, maana si binadamu. Binadamu atakuwa asimamiwe. Wewe usiposimamiwa huwezi ukaoga, huwezi ukafanya hivi, huwezi ukafanya hivi. Kwa hiyo ukisimamiwa, hata ikitokea tatizo inakaa chini, watu wanajadiliana, mwenzetu yule pale kama amegongwa, ule alomgonga jamani, huyo hapa katafutwa, si unajua? Wewe umemgonga wewe hapa hivi, labda kapelekwa hospitali, labda na hivi. Na haijai kutokea mwenzetu amegonga, ila imeshatokea wenzetu amefariki dunia hivi hivi barabarani. Na mimi nimeshapoteza wenzangu wadogo kama mimi, roho inaniuma. Nimekuwa nao, sasa hivi siko nao, nimebakia mimi. Na wengine bado tu ndo hivyo hivyo tunasuasua. Ila kuona ndo changamoto kama hizo. Msiba nao hivyo hivyo ndo changamoto. Ya, na hatuna kitu cha kufanya. Sisi na sisi nitakuwa sisi tumuombe Mungu kwa sana.
Tujiepushe na haya mambo.
Pamoja na changamoto zote hizo, kijana huyu ana ndoto kubwa ya kuwa msanii maarufu nchini Tanzania. Anapenda sana sanaa, hususan muziki, na anasema ndoto yake ni kuwa msanii mkubwa ambaye atajulikana duniani.
Mimi sana napenda sana kuimba, kuchana, maana nimetoka Arusha nilikuwa naimba, nilikuwa na chana chana. Hao kuna Dogo Janja wote hawa, Jancharo, sio kuna nani, wote hawa tunawajua, tumeishi nao. Lakini na sisi tunatamani siku moja tuonekane na sisi watu fulani. Yeah, wapo wakali ndio wanachana, ila wale watakuja kufifia. Wewe unamwona Chino Kid alikuwa tu hivi hivi, lakini watu wamempa vitu, kapandishwa.
Na unaamini siku moja utakuja kuwa msanii mkubwa sana
Yeah, naamini na mimi ni ndoto zangu, na licha tu kuwa hata msanii, naamini ipo siku moja nitakuja kuwa maarufu.
maarufu?
Yeah.
Wadhihirishie Watanzania kile ambacho umekisema kwamba wewe ushai kuimba, kuchana. Tupe kidogo angalau tusikie kidogo kitu ambacho unacho.
Yeah, Godi tusaidie sisi watoto hatunaga hata foji, tuna foji foji mjini na tunaga hata lodi. Ipo siku moja tutaonekana wakodi. Godi saidie sisi hatunaga hata zambi, watoto wadogo wadogo mapaparazi. Tumetoka Arusha tumekuja Dar es Salaam kuzitafuta kwa uchungu. Tumeacha familia zetu zikihangaika na misungusungu. Mungu tusaidie sisi sote, sisi wote ni waja wako wote.